Ile siri ambayo iliyokuwa imejificha kwa Mange Kimambi leo ameweza kuitoa na kuweza kuambia watu wengi duniani kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinafichwa zaidi ambacho kinaendelea kwa wasanii wa hapa Bongo nchini Tanzania. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho Mange Kimambi amekiona kwamba sio siri tena kuweza kuwa nacho yeye kifuani, kama jinsi ambavyo tunavyomjua Mange Kimambi, akipata taarifa yoyote kazi yake yeye ni kuweza kuitoa. Hapo ndipo anakuwa anajisikia vizuri kweli kweli. Sasa kuna siri ambayo ilikuwa ikiendelea ambayo ilikuwa ikimuumiza sana na ikiumiza watu wengi sana. Sasa hebu niambie ni siri gani ambayo Mange Kimambi ameamua kuitoa hadharani na watu wengi wameweza kuijua. Sasa kama wewe ulikuwa bado hujaijua siri ambayo ameitoa Mange Kimambi, basi fanya kitu kimoja, ambatana nami mwanzo mpaka pale ambapo utakapofika mwisho kabisa, utakuwa umekwisha kuelewa ni nini ambacho kilikuwa ni siri ambazo zilikuwa zimejificha. Sasa ameamua kuzitoa zinazowahusu wasanii hapa Bongo. Sasa kama hujasubscribe, fanya usubscribe, fanya hivyo kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umeonyesha upendo mkubwa kabisa, na kitu ambacho utakachokuwa umekifanya itakuwa ni kikubwa zaidi na zaidi. Basi nikiendelea kupatia taarifa hii hapa, ikumbuke kuwa Mange Kimambi alikuwa ametoa neno kwa Gen Z, unaona Gen Z wa Tanzania kwamba hawapaswi kufuatilia ngoma na kustream ngoma yoyote ile ambayo itakayotoka. Kwa wasanii wale ambao walikuwa hawajatoa ushirikiano kuanzia kile kipindi ambacho maandamano yanatokea mpaka kufikia hapa, wale wasanii ambao walioshirikiana na chama kile ambacho wao hawakutaka wasanii waweze kushiriki moja kwa moja. Hivyo basi Mange Kimambi akawa ametoa maelekezo kwa Gen Z wa Tanzania kwamba hawatakiwi kuwasapoti wasanii. Unaona bwana, wale wote wasanii ambao walikuwa wako katika 18 za kile chama ambacho kilikuwa kimegombea, chama kikuu cha upinzani, kile chama kikubwa ambacho kiko madarakani ambacho kimeshika dola kwa asilimia kubwa, wale wasanii walikuwa wanted kwa Gen Z kwa maelekezo ya Mange Kimambi. Sasa wasanii wakawa wanaogopa kutoa ngoma. Baada ya kuwa wasanii wanaogopa kutoa ngoma, ikafikia wakati wakaanza baadhi yao kuomba radhi. Unaona bwana, ikiwemo Majizo, mdau wa muziki Tanzania, akaamua kuombea radhi wasanii wote, unaona, waliowakosea mashabiki kwa njia moja, kwa fursa moja, kwa namna moja ama nyingine. Basi sakata hilo likaendelea hivyo, huku wengine wakigoma kuomba msamaha na kusema kwamba msamaha si kitu ambacho kinapaswa kuombwa kwa wakati huo, kwa sababu ukitazama hakuna msanii yoyote ambaye amemkosea shabiki, kwa sababu wao walikuwa wakifanya kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna yoyote kwa jinsi ambavyo walivyomaanisha baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Gen Z wakawa wamekaushiwa kistaili hiyo, huku baadhi yao wakawa wamejitosa mbele ya kamera na kuweza kuomba radhi. Kwa wale ambao wanasikia tu radhi, radhi ni kitu ambacho kikiomba kwa umma kinakuwa ni kizuri sawa, lakini kuna asilimia fulani ya brand na yenyewe pia kwa asilimia fulani inaporomoka. Na maana makosa mengi yakiweza kutendeka wanakuambia omba radhi, maana yake ni kwamba kuna theluthi ya brand yako inateremka, kwa sababu ukiomba radhi maana kwamba kuna kosa ambalo umelitenda. Sasa kama umewakosea Gen Z ni umma, ukiomba radhi kwa umma maana kwamba hilo ni kosa la umma, yani kosa la kitaifa hilo, unaona bwana. Kwa hiyo wale ambao wasanii waliosaidiwa kuomba msamaha wakawa wamekasirika baadhi yao na kusema kwamba we Majizo hatujakutuma kwenda kuomba msamaha. Basi hapo nilikuwa nakukumbusha tu ili kuweza kujua kwamba tukifika pale mbele Mange Kimambi tujue ni siri gani ambayo ameitoa. Basi baada ya sakata hilo kuendelea, baadhi wasanii wakawa wamejitosa kimasomaso kuweza kuandaa ngoma zao, na ngoma zilianza kutoka, huku shindikizo kubwa zaidi kwa majenzi from to Mange Kimambi ni kuweza kugomea wasiweze kustream ngoma yoyote ile ambayo itakayoachiwa katika platform yoyote ile pale. Sasa baada ya kuwa wameanza kutoa na walitoa wengi wengi, akiwemo Alikiba alitoa na yeye akaja akatoa Jux, Akatoa Mario. Unaona bana, kama kuna list ya watu ya wasanii wengine walitoa, basi utaiandika hapo chini. Basi baada ya kuwa wasanii wakubwa wametoa hizo ngoma, kwanza taizi la kwanza lilianza kwa Jux, ngoma ambayo aliipandisha kwa masaa mengi sana, ikashindwa kufanyaje, ikashindwa kupata views wengi, baadaye akaifuta. Baada ya kuja kuirudisha hivi ikaonekana kuwa inafanya vizuri, unaona bwana. Basi hilo sakata likaendelea hivyo. Baada ya hapo tena kuna wengine ambao waliotoa hao, wakatoa hao wengine Mario, ngoma zinaonekana zinaenda, na msanii wa Chief God Love, Jojo yule naye pia akatoa ngoma ikaonekana kufanya vizuri zaidi. Basi wasanii wakageuka kwa kina Mange Kimambi pamoja na Gen Z kusema kwamba kwa asilimia kubwa hawa Gen Z wanakataa wanaongea kwamba wasapoti ngoma, lakini tunatoa ngoma zinasapotiwa. Basi hiyo ngoma ikaendelea kuvuma kama jinsi ilivyo siku zote, ngoma ikivuma sana ikawahi kupasuka na ngoma moja haiwezi kumaliza shughuli. Basi baada ya kuwa wasanii wamesema sema hivyo, hatimaye Mange sasa na yeye Mange Kimambi amekuja na kauli yake na kusema kwamba Gen Z sio wasaliti, Gen Z hawawezi kusalitiana, kale kampango ambako walikuwa wamekapanga hawajasalitiana, ila isipokuwa wasanii wameleta ujanja, yani janja janja ambazo zimeletwa na wasanii, maana kwamba Mange Kimambi anamaanisha na kusema kwamba wale wasanii wote ambao na zinaonekana ngoma zao kwenda viral zaidi wamenunua views, yani wametumia maroboti katika mitandao huko, hasa mtandao wa YouTube wametumia maroboti ambao wameweza kununua au views ambao wanaonekana kuwa wengi zaidi, ili CV yao iendelee kuwa pale pale, kwamba Gen Z wameweza kusalitiana, wamekuwa na umoja ambao una utengano katikati, yani wanakuwa wako pamoja lakini mwisho wa siku kumbe wanakuwa hawako pamoja, akiwa wanaongea kwa pamoja, wako pamoja, kila mmoja akiwa upande wake. Basi maelezo ambayo wakiwa pamoja na wakiwa tofauti tofauti inakuwa ni vitu vingine ambavyo haviingiliani kabisa katika msimamo huo. Kwa hiyo wasanii baada ya kuwa wamesema kwamba Gen Z hawana ushirikiano wa moja kwa moja, ndipo Mange akasema kwamba Gen Z wana ushirikiano wa kutosha sana. Zile views ambazo zinaonekana kufanya vizuri, zile ngoma ambazo zinaonekana kufanya vizuri katika upande wa views wale wamenunuliwa kupitia marobot, na Mange akalithibitisha hili hapo katika upande wa comment, yani wamenunua mpaka view, mpaka comment, zile comment pale. Si binadamu wa kawaida ambaye anaye comment, kwa sababu kwa asilimia kubwa ni kama vile comment zinafanana sana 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 sana. Yani zinafanana, sio kwamba huyu kaandika hiki huyu kaandika, kwa asilimia kubwa zinafanana. Kwa hiyo zinaonekana kama vile zimejikopi na kujipesti nyingi sana mule ndani, unaona bwana. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa Mange Kimambi ametoa siri hiyo kwamba wasanii wa Bongo bado ushirikiano unaendelea, yani ushirikiano wa Bongo kwa ushirikiano wa Bongo Movie, ushirikiano wa Bongo, wale wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa muziki Bongo Flava, kwa asilimia kubwa waliokuwa upande wa kile chama ambacho kilikuwa kimeshika dola bado hakijapewa ushirikiano na Gen Z, ila hawa wasanii wa muziki ambao wanaonekana kufanya vizuri katika mitandao mbalimbali ikiwemo YouTube kuonekana kupata views nyingi, wale views sio wa kwao, zile comment sio za kwao, zile like sio za kwao. Unaona bwana, hata kama kutoka kuna watu ni kweli nje na marobot wameweza kustream, lakini hao wanakuwa sio wengi. Marobot yamefanya kazi zaidi, yani wanatumia fedha kuweza kuhakikisha CV zao zinabakia pale pale za kuweza kuingiza views nyingi za kutosha katika mtandao huo hapo wa YouTube. Hayo ndiyo maoni na kile ambacho Mange Kimambi ameweza kukiwasilisha na kusema kwa hisia mseto kabisa kwamba Gen Z hawajasalitiana, wako pamoja kabisa kabisa kabisa. Hivyo basi baada ya maelezo haya na stori kadhaa kukupatia na simulizi ya Mange Kimambi, utakuwa umekwisha kuelewa na kujua kwamba kile ambacho kinachoendelea. Lakini nikwambie tu kwamba mimi kama mimi sithibitishi chochote, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuweza kuletea tu taarifa. Kwa hiyo ukihitaji undani wa taarifa zaidi, Kuhusiana na ukweli au sio ukweli, basi nenda katika hizo platform za wasanii na ukaangalie kile ambacho nimeweza kukuelezea hapa, kama nakuwa utakikuta au hautokikuta. Lakini mimi nakuelezea kile kitu ambacho kinaonekana kuenea na kusambaa katika mitandao ya kijamii, hasa hususan katika mtandao huu hapa wa YouTube. Bana, asante sana ndugu yangu kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka pale ambapo sasa nakwambia bye bye. Lakini kabla sijakwambia bye bye kabisa, nikwambie kwamba itakuwa ni vyema zaidi kama utasubscribe channel hii hapa. Fanya usubscribe. Ukisha subscribe utakuwa ni mmoja kati ya familia bora kabisa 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 kabisa. Lakini pia tena usisahau kushare video hii, share video hii ili na wengine waweze kuona na waweze kusikia kupata taarifa hii bwana. Umbea mzuri ugawane na mwenzako au jirani bana. Nikutakie wakati mwema hadi wakati mwingine. Bye bye.